Najua mheshimiwa, lakini Mungu akubariki, akupe maisha marefu mheshimiwa. Kwa sababu mimi mamangu alihangaika mwaka 1995 akifuatilia ile nyumba mpaka mamangu mauti ukamjia, na pia mama aliacha usia, msifuatilie ile nyumba mtakuja kufa. Lakini jinsi tunavyonyanyasika katika nyumba za kupanga, ukiingia siku 2 unaambiwa uhame, ukichelewesha kodi siku 2 uhame. Unajua bei ya tofali, unajua bei ya nyumba. Nikawaza sana, nikasema siwezi nikakaa nikateseka. Ikabidi tu nimwite baba yangu yuko Morogoro, mzee Saidi Saidi Porindani, nikamuomba, akanambia Shani, mimi sina nauli. Niliingia kwenye sehemu nyingi nyingi za mikopo, sehemu kila aina nilikopa. Huku nilikuwa nauguza mtoto wangu wa miaka 23, naondoka namwacha mwanangu pale chini kalala, lakini nilipiga simu kwa ndugu zangu, maana sie tuko watatu, nisaidieni hili jambo. Kila mtu alisema sisi hatufuatilii nyumba, tunaogopa kufa, tunaogopa pia kuacha vitu vyetu tukaacha na watoto. Lakini nilimwomba Mungu sana usiku na mchana, nikasema e, Mwenyezi Mungu, kama ni haki ya babangu na mamangu, mimi najaribu. Baba akanambia sina nauli. Nikamwambia baba, mimi nakopa na kutumia nauli, tunaomba hizo nyaraka, wewe ndio ulikuwa msimamizi wa mirathi kwa mama yetu na baba yetu. Baba kweli hakusita, akaja, tukapanga, tukaangalia zile nyaraka, tulianza sehemu mbalimbali kuhangaika, lakini tulivyokuja kutuma maombi hapa kwa mkuu, tulivyoleta barua, kweli alitupokea mheshimiwa na jopo lake lote, tukapeleka kesi zile, mwisho tumefanikiwa. Tulikuwa tunapita ile nyumba kama watu baki, lakini sisi ndo tulikuwa wamiliki ile nyumba, tunaogopa. Leo hii tupo katika ile nyumba tumila, tunamshukuru mkuu wa wilaya Singida na jopo lake lote ametusaidia. Mimi sijawahi kuona katika maisha, mama yangu amehangaika mpaka nimepoteza. Nashukuru wote na jambo lake la mkuu wa wilaya Singida, sina cha kuwalipa, Mungu tu atawalipa. Mama katuletea, mama ametuletea viongozi wema, sikutegemea mimi. Leo inakuja kukabidhiwa nyumba, napoteza mama na mtoto mimi. Mama yangu akikuwepo akishukuru sana, maana amehangaika miaka mingi. Nakabidhiwa nyumba tarehe 30, mimi tarehe 14 mwezi wa 8 mwanangu mimi ananiacha. Ila nashukuru sana mheshimiwa, sina mimi cha kukulipa mheshimiwa, na jambo lako lote mheshimiwa. Leo na sisi tuko kwetu mheshimiwa. Nashukuru mheshimiwa. Najua mheshimiwa, lakini Mungu akubariki, akupe maisha marefu mheshimiwa.
Pole. Wanahabari, mnaweza mkamtembelea kwenye nyumba mkaona anapoishi ili muweze kuthibitisha. Nyumba yenyewe iko mjini kabisa, City Center Singida hapa. Pole mama, tumshukuru Mheshimiwa Rais.
Nashukuru Mheshimiwa amewaleta. Amewaleta wote na jopo lote la mkuu wa wilaya.